Bwana KMC dhidi ya Coastal. Coastal kama vile hakutarajia kile ambacho wamekipata kwenye matokeo ya mchezo.
Unajua moja ya mechi ambayo ilikuwa ina intensity kubwa sana, si tu ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja, ukiangalia na mambo mashabiki tena hususan wa Coast, yani afu wao unajua ndio walianza kukamata mchezo, bao la Abdul Suleiman Sopu akifunga, Emmanuel Mvuyekure akaja akarudisha, afu baadaye na kipindi cha pili dakika chache tu Kenny Ali Mwambungu akaja akafanya mambo akawa tofauti. Baada ya hapo KMC wakaonekana kurudi mchezoni, wakapata nafasi nyingi. Naamini pia kwa kuwa huwa hatupati nafasi ya kutazama zaidi mechi za hizi timu ndogo zilikuwa zinacheza zenyewe kwa zenyewe, kuna vitu huwa hatupati bahati ya kuviona. Katika mchezo wa jana kulikuwa kuna matukio ambayo binafsi yalikuwa anastahili kuwa penalty. La Abdul Suleiman Sopu ilikuwa ni penalty. Mwamuzi alizifunika penalty mbili, hakuweza kuzitolea macho. Moja Hassan Kabunda akifanywa faulu moja ambayo haikuwa ni mbaya sana katika mazingira na walistahili kupewa penalty kwa maana ya KMC, lakini kadhalika kwa Coast dakika chache baadaye nao pia likatokea tukio la mchezaji wa KMC kuzuia mpira kwa mkono. Tofauti kubwa mwamuzi hakuweza kuona, na kwa kuwa pia sio matukio ambayo yanahusisha zile timu pendwa, huenda akawa hajapewa picha kubwa, lakini changamoto ambayo inatokea kwa waamuzi, na kama huwa kuna namna ya kuyazungumzia matukio ya namna hiyo yakitokea kwenye mechi hizi ambazo zinasemwa ndo zinafuatiliwa sana na iko hivyo, basi tuna nafasi pia ya kuzungumzia hata huko. Lakini kwa wachezaji wote ilikuwa ni mechi bora. Timu zilipishana sana katika eneo la katikati na dakika 10 za mwisho ndio ambazo ziliweza kuleta utofauti katika mchezo. Mustafa Simon akifanya kazi kubwa sana katika utengenezaji wa bao la pili la Coastal Union, lakini bao la tatu namna ambavyo lilikuja likafungwa, unaona kabisa namna ambavyo Coast walikuwa wanahitaji matokeo. Ni juhudi binafsi za mchezaji mwenyewe, namna ambavyo aliingia na akamchungulia Juma Kaseja akashoot, na mwisho wa siku dakika 92 ikawa ni nafasi yao kupata bao la tatu, na ni kitu ambacho kinaweza karudisha ile confidence ambayo ilipotea tangu kocha aondoke. Timu imekusanya alama 4, kitu ambacho hawakukipata kiurahisi, na inaweza ikawarejeshea imani pia kwenye uongozi, licha ya kuwa kuna changamoto kubwa sana. Viongozi wengine wametungiwa mpaka nyimbo. Mmoja mtu katunga nyimbo ya kusifia, mwingine yani yule ameanza kuponda afu mwingine akaja kupiga ya kusifia na zile ngoma, yani unajua ile kama ile ngoma ya kumponda ile ukisikiliza, yani yeye mwenyewe huenda la ana enjoy yani.
Ametunga nyimbo ya kumsifia, mwingine kaja akatunga nyimbo ya kumponda. Bwana, Coastal ni mizengo mingi sana. Mizengo mingi sana bwana.
Unajua mtu anakukataa, lakini anapokukataa yani mazingira anakukatalia, yani unaondoka una furaha. Ndio kitu ambacho walichokifanya, lakini tofauti kubwa ni kwamba ya wampata matokeo. Naamini kikiongezeka hicho ambacho wamekipata dhidi ya KMC huenda kikawasaidia zaidi katika michezo ambayo inafuata.
Na nimeona sasa hivi wapo nafasi ya 10.
Alafu changamoto kubwa ilikuja baada ya kufungwa na Yanga, wakasema wanahujumiwa.
Wakaanza kujichanganya, walikuwa wazuri lakini wakaanza kujichanganya wao wenyewe.
Yaani pale walikuwa kidogo na wameteteleka teteleka, lakini walifungwa na Yanga goli 2-0. Yaani wakaamini kwamba walikuwa na uwezo wa kuifunga Yanga.
Imani zikawa tofauti.
Yanga hiyo ambayo ilienda kucheza na wao wakiwa ndio wametoka sare 2 na kushinda michezo mingine. Na wakati huo msimu uliopita wakati wanacheza na Yanga Mkwakwani, Yanga alikuwa hajapoteza mchezo hata mmoja, ndio wakafunga bao 2-1. Kwa hiyo hawajaona namna ambavyo Yanga wamekuwa bora, hawajaona kuimarika, na pia labda walikuwa hawajaona wao wenyewe kama wamedrop kutoka msimu uliopita.
Au ni ubishi tu. Na nafikiri ndio tatizo, yani kuamini kitu ambacho hujiangalii wewe mwenyewe, hutaki kukubali mimi niko vipi.
Labda ni aina ya matokeo ambayo walikuwa wanaamini wanaweza wakawa wanayapata kila wanapocheza na Yanga, kitu ambacho kimekuwa tofauti. Kwa hiyo baada ya pale wakaanza tunahujumiwa, tuna nini, kelele, mizengo ikaanza mara huku, mara wachezaji hao wameondolewa, mara kiongozi huyu mbaya.
Mizengwe mara mchawi huyu, mchawi huyu.
Yaani kila sehemu inazungumza kivyake, wamepoteza. Naamini hicho kitu kilitokea hata Geita. Mashabiki wakawa wanazungumza hili, viongozi wanazungumza hili, kocha akafukuzwa, wakaendaenda. Sasa hivi changamoto kubwa ni kwamba kuna dhana ambayo si nzuri, ipo kwa mashabiki na pia hata kwa viongozi wa vilabu. Yaani huwa wanaamini wanapokuwa hawafanyi vizuri uwanjani kuna changamoto ambayo iko nje ya uwanja. Huenda uwaga inakuwa hivyo, lakini kwa kuwa tayari imeshaingia kwenye akili zao, hata inapokuwa sio hivyo wao hawaamini. Mara kadhaa tumeshuhudia Simba ikifungwa tu, hususan katika mashindano ya kimataifa na nini, mara kuna wasaliti, mara kuna hivi. Yanga kuna kipindi walitaka kuhamisha mechi zao zichezwe kwa Mkapa,
Wakiamini kwamba pale wanahujumiwa.
waende Arusha. Unaweza kukumbuka hivyo. Yaani watu hawataki kuamini kwamba leo tumefungwa. Sababu ya kufungwa ni kwamba hatukuwa bora kwa namna ambavyo inatakiwa tuwe bora. Tumepoteza mchezo, tutazame tunafanyaje kuweka sawa haya mambo, tukiwaachia benchi la ufundi wafanye kazi. Lakini ikitokea chochote kile tayari, kama umesikia hivi juzi juzi hapa story hizi za kwamba mechi sijui zinanunuliwa na nini zimeanza, yani vitu tu vinatengenezwa kwamba yani timu ikiwa inapata matokeo mara kwa mara, na hiyo kesi hata Senzo ameizungumzia pia. Akasema mimi ndo nawasikia nyinyi mnalizungumzia hili swala, kwa maana yani kwa kuwa wanashinda mechi zao
Mnalizungumzia mara tumenunua mara nakwambia hebu angalia mchezo jinsi ulivyokuwa, kuna mazingira sisi kununua.
yani kwa kuwa wanashinda mechi zao mara mfululizo katika mazingira yote yanayotokea, bado wanaendelea kupata matokeo. Hilo linaonyesha kwamba wananunua mechi. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini tusiangalie ubora wao ndani ya uwanja? Kwa kuwa wanapoteza kila mechi wanaocheza, hawa watakuwa wanauza mechi. Kwa nini tusiangalie mazingira ambao wanacheza ndani ya uwanja? Kwa nini tusiangalie aina ya wachezaji ambao wako nao? Kwa kuwa wanapoteza mechi mara kwa mara, viongozi wanatuhujumu, mashabiki, kocha afukuzwe hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeingia kwenye akili za watu na mwisho wa siku washaamini ni hivyo, na imefika hatua sasa ndio njia huwa zinatumika kufanya maamuzi. Na ndio maana ukifuatilia watu wakishazungumza jambo wanatengeneza kocha anafukuzwa. Young Africans walipoanza kupoteza direction ile, kwa mara tuhamishe mechi hivi, mara wameenda huko wamefungwa, mara huko sare, mwisho wa siku wakamfukuza Cedric Kaze. Baada ya hapo wakapoteza kabisa direction na mwisho wa siku ubingwa ukawa sio katika njia yao tena.
Na pale ndo akapoteza kabisa direction.
Lakini kabla ya hapo unakuja kuangalia wengine wanavyokuwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na Coastal Union wamepita katika ajenda hizo, lakini mwisho wa siku kitu ambacho naweza nikawa nimekisifu pia, hakuna maamuzi yote yaliyofanyika zaidi ya kwa sababu mara nyingi kwa kocha kuondoka kwenye timu, mara nyingi, sio mara zote, mara nyingi huwa watu wanaangalia performance ya timu. Watu timu ndio inakuhukumu. Ukiangalia Medo anaondoka mechi 5 kashifungwa, mechi 5 kashinda, mechi 5 katoka sare. Umeona? Kwa hiyo akawa ana wastani ambao wao wanaamini sio mzuri.
Kafanya vizuri mechi 5 tu.
Sasa hivi wanasema wana alama 22.
Nafasi ya 10.
Kwa wastani wao walikuwa wanamaliza wana alama 20. Haikuwa hiyo, walikuwa mechi kama 3 ambazo ndio walikuwa wameshinda. Sasa hivi hapa wamechukua alama 4. Kabla hapo wana alama 10 kwenye msimamo. Kabla hapo hawakuwa katika hiyo njia. Kwa hiyo wamemhukumu mwalimu kwa mazingira ya msimamo alama 21.
Okay. Una alama 21.
Kwa kabla hizo alama 4 walizopata hivi karibuni walikuwa na alama 17. Kwa hiyo walikuwa wameshinda mechi 5, wametoka sare mechi 2 na wamepoteza mechi hizo zilizobakia. Kwa hiyo hawakuwa bora, wakamfukuza mwalimu. Lakini baada hapo wameendeleza hizo zingine mizengwe, mara kiongozi sasa hivi wameshinda tangu wametoka sare na Azam, fuatilia na baada ya 3-2, fuatilia kama kuna maneno maneno utayasikia.